Ni msimu wa siasa na kila mmoja leo alikuwa akipima umaarufu wake na wafuasi. Waziri Mkuu Raila Odinga alifanya ziara yake eneo la Naivasha pamoja na wana ODM, eneo lililoathiriwa pakubwa na ghasia za baada ya uchaguzi.
Hiyo fujo ilifanyika hapa Naivasha haikuwa ni wa kabila hii na kabila hii, hapana. Sasa tunajua maana yake, utafiti na uchunguzi imefanywa, tunajua ilitoka wapi. Wale ambao waliweka road block tunawajua walitoka wapi.
Na bila kupoteza wakati, lile swala la kwamba huenda Rais Mwai Kibaki anampigia upatu Musalia Mudavadi halikufichika.
Kuna watu ambaye wanatumiwa viongozi wengine, yaani kazi yao wametumwa tu ati wanazuia Raila asiwe president. Wewe jiulize, ni kwa nini wote wanaulizwa wazuie Raila? Si huyu ni mtu ambaye anaona maslahi yenu nyinyi wadogo.
Tumeambiwa kuna projects nyingi ambao tumewekewa in the name of presidential aspirants. Hao projects wote wamewekwa pale waharibu, wavunje chama cha ODM. Nia yao ni moja peke yake, kuharibia uchaguzi wa kiurais wa Raila Amolo Odinga.
Naye waziri mkuu alichukua fursa hii kuwakomesha wale wanaomshinikiza yeye kujiuzulu katika ulingo wa siasa.
Wengine wanasema tio Raila aende nyumbani na Kibaki. Nataka niende na Kibaki, niende na Kibaki eh? Wanasema tio Raila alikuwa ni Pele, ati Pele amezeeka, ati sasa sijui Messi amekuja. Na wale ambao wanasema ni Messi, wao ni rugby player.
Wana TNA vile vile walifanya mkutano wao huko Maralal, Samburu, huku kinara wao Uhuru Kenyatta bado akishikilia kwamba hakuhusika na ghasia zilizojiri humu nchini, na hivyo basi ombi lake kwa Wakenya ni kususia viongozi wanaoeneza chuki na ukabila.
Mengine mengi tutasema kwa uwanja kule, yeah?
Hatimaye naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi akiwa katika mazishi ya babake aliyekuwa mbunge wa Lugari Enoch Kibunguchy alisema kwamba hatoangalia tena nyuma na kwamba msimamo wake ni kuwania kiti cha urais.
Hii siasa ya mtu kuweka kidole huku, kuweka kidole huku. Why are you threatening people?
Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.